Hey guys, mambo. Leo natumia mic hii kwa sababu mic yangu ile nyingine siioni, lakini twende hivi hivi, ni muhimu tu mtanisikia. Naishikilia tu mic yangu na nimekuja kuongea na nyinyi hapa kitu kidogo, lakini kina umuhimu sana. Nawaambia wale wote ambao wanasafiri kwenda kazini, ughaibuni, nchi za Kiarabu na kila sehemu, kwa imani ya kuondoka na chochote chochote, namaanisha kinga. Kuna wengine anaamini tu neno la Mungu, anafanya maombi, anazungumza na Mungu wake kuwa mimi najua nitaondoka salama na nitarudi salama, najua na kule nitafika kupo salama na watu nitawakuta wazuri. Mungu wangu hujaniacha popote nitapoenda kufanya kazi, mimi na kuamini wewe. Na kuna wengine pia, si vibaya, kila mtu na imani yake anavyoamini. Mwingine pia anasema mimi ninavyoondoka ni lazima niwe nimeenda kwa mtaalamu na nini, akutizame, aweze kukupa maneno mawili matatu, akupe kinga mbalimbali, chochote ambacho utaondoka nacho na nini, ili ukifika kule mambo ya kidogo yawe mtelemko, yani hivi kama hivi. Kwa hiyo kuna mtu anaamini hivyo kuwa akitoka kwa njia hiyo, akifika kule mambo hayo yatamsaidia. Na kuna mwingine labda haamini mwenyewe, kuna mtu amemhadisia kuwa unajua bwana, ukienda kwa Waarabu lazima ujipange, unavyoondoka uwe tayari ushajitengeneza, nenda kwa mtaalam, nenda kwa shekhe kusomee somee na nini, uondoke ukiwa umekamilika, yani ile umekamilika, hakuchezei wala nini. Ndugu zangu, nimekuja hapa kuwaambieni hichi kitu sio kitu kizuri kabisa. Si vibaya unavyoenda kusomewa, lakini muhimu jisomee mwenyewe. Kama ameenda kusomea tu hivi kawaida, hajakupa chochote kuwa hichi tembea nacho, hiyo sawa. Lakini kama endapo utaenda sehemu ambayo utaambiwa hichi tembea nacho kaweke au vaa mwilini, na wasii, ndugu zangu, sio kitu kizuri na kina madhara mbele yake, kwa sababu nawaletea hii story nikiwa na mfano kwa kuna mtu kimemkuta hivyo, mtu ambaye namfahamu kwa macho yangu kabisa. Ameondoka akiwa amebeba hivyo vitu, mimi hakuniambia, angeniambia au ningeviona au ningejua, ningeweza kumsihi kuwa bwana, vitu hivyo usichukue, usiamini hivyo, wewe ukiondoka hapa nenda moja kwa moja kazini, kafanya kazi, amini Mungu utakuwa sawa hivyo. Lakini sikujua akaondoka navyo hivyo vitu mwenyewe alivyofunga. Unajua kuna siku hizi kumekuwa kuna ile wimbi la waganga jamani, waganga waongo. Tunaona kwenye mitandao watu wanauawa kwa sababu kwenda kwa mganga, ndio wanapewa vitu vibaya, wanaambiwa hivi, yani mambo yamekuwa ni mengi. Kwa hiyo ndugu zanguni, yani nawasihi, hichi kitu sio kitu kizuri. Kafika kule hivi vitu mwenyewe kavaa mwilini, kamba tu kapewa kama mfano wa kamba fulani imefungwa hivyo vitu ndani yake, alafu na hiyo kamba kwa anakuwa anafunga mwilini. Kwanza unapotembea na hicho kitu unapoenda kwenye nyumba ya mtu, wewe mwenyewe jiulize, huyo mtu unayemwendea, je, kama na yeye anaamini mambo haya, tukafika tukaanza kupambana akanijua kuwa nina kitu fulani, nitajiteteaje? Kabla ya yote utafakari hivyo. Alivyofika mwenyewe ameanza kazi siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, akagundulika kuwa ana hicho kitu. Yeye maskini ya Mungu hajui kile kitu kama alipewa ni kitu kibaya. Yeye anaamini, anasema niliambiwa ni kinga, ita ni kinga kokote ninako kwenda. Hajui kama ule ni uchawi au kama ni nini, na sijui ni uchawi au sijui ni nini. Yeye haelewi pia, na hata mimi niliona pia sielewi. Moja kwa moja imemletea matatizo makubwa mpaka amekuja kuambieni hapa kuwa si msidanganyane unavyosafiri kusema nataka nichukue kitu fulani nikifika kinisaidie, au nataka mwenyewe kwenye maisha yangu ukiwa na kinga mambo yanaenda vizuri, eti bosi atakuwa anakusikia ukiongea au ukidai mshahara au yaani mambo atakuwa mepesi. Acheni kuamini hayo mambo. Kwa hiyo tumepambana kumsaidia yule mtu, kumtetea, kuongea kuwa bwana msaidie tu, yeye mwenyewe alikuwa hajui, ikabidi atafutwe huyo mtaalamu aliokuwa amemwendea, akasema alichompa mwenyewe, tukamwambia ajieleze kuwa kama sio kitu kibaya kiwezi kudhuru watu na nini, vile vitu vikachukuliwa vikachomwa. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi. Zaidi ya yote ambayo nawaambieni nyinyi mnaoondoka au ambao mpo kazini, asikwambie mtu niletee kitu fulani au na kabla sijasafiri nataka niende sehemu fulani kwa mtaalamu nikapewe kitu fulani ili nijipange, maana nasikia huko kuna hivi na hivi hivi na hivi. Hiyo imani potofu na wakatalia kabisa.